Naitwa James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Nataka nizungumzie kwamba tutaanza program na tutakuwa na ziara ambayo tutapita secretariat ya CCM wilaya ya Songea mjini kwa mitaa yote 95 ya hapa manispaa. Ziara yetu hii na programu yetu hii tumeipa jina la mtaa kwa mtaa. Na namna tutakavyofanya kazi ni kwenda kuwasikiliza wananchi. Tunajua huko chini kwenye mitaa yetu ndiko kuna wananchi wanyonge. Wakati mwingine hawawezi kuja kwenye hizi ofisi zetu. Wakati mwingine hawawezi kuja kwenye mikutano yetu ya chama ya serikali. Lakini tukiwa kwenye mitaa kule tutapata wasaa wa kuweza kuwasikiliza, kuchukua maoni yao, kukutana na changamoto zao, na huko ndiko waliko wananchi wetu tunaowaongoza. Kwa hiyo hivi karibuni tutaanza ziara ya secretariat ya kupita mtaa kwa mtaa, lakini ziara hii itakuwa tofauti kidogo. Haitakuwa kama ziara zetu za chama kuingia kwenye vikao vya ndani, itakuwa ni mikutano ya hadhara. Na mikutano hii atakayeitisha hiyo mikutano ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika. Mimi kama katibu wa CCM wa wilaya ya Songea mjini na sekretarieti yangu, sisi tutakuwa ni watu wa kupokea kero, kusikiliza ushauri wa wananchi, ushauri wa wanachama. Unajua ni mengi serikali imefanya, sisi chama tukiisimamia serikali, lakini zipo changamoto zinazowakabili watu. Kwa nini? Juzi hapa tukiwa na mwenezi wa taifa, tuliona wananchi wengi walikuja na mabango na changamoto kwenye mkutano wao. Kwa hiyo kumbe changamoto zipo, watu wanashindwa pawapi wa kuzipeleka. Wakati mwingine kama nilivyosema, hata ofisi hawazijui. Sasa ofisi ya CCM ya wilaya ya Songea mjini kupitia katibu wa wilaya na watendaji wa jumuiya, tutashuka huko kwenye mitaa yao. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, tutakapoanza na hiyo ratiba, basi wajitokeze kwa wingi. Hii itakuwa ni ziara ya aina yake. Chama ofisi inahamia kwenye hiyo mitaa. Rai yangu ni wenye viti wote wa serikali za mitaa wa manispaa, kwa kuwa wanatokana na Chama cha Mapinduzi na chama hiki ndicho kilichoshika dola, wahakikishe tutakapoanza hiyo mikutano iandaliwe vizuri, wananchi wapate taarifa kupitia kwa mabalozi wetu na viongozi wa chama kuwepo kwenye hiyo mikutano. Kwa nini? Lazima tushughulike na shida za watu. Chama hiki ndicho chenye dola. Tusiposikiliza sisi shida za watu, tusipotafutua changamoto za watu, tusitegemee muujiza kutoka mbinguni. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda amepita karibia nchi nzima, amepita karibia mikoa yote, lakini na sisi tunalo jukumu kama chama kwenye wilaya yetu ya Songea mjini. Tunajua mambo mengi yamefanyika, hasa serikali imewafanyia wananchi wetu. Lakini pamoja na hayo yote, zipo changamoto hata za watu binafsi katika maeneo yao. Kwa hizo zote tutapita, na uzuri chama hiki ndicho chenye dola. Kwa maana tutakapofika maeneo ambayo yatahitaji wataalamu, tutakapohitaji wataalamu lazima wapatikane na kujibu hoja na kero za watu. Na nitoe rai kwa wataalamu wote wanaopatikana kwenye halmashauri yetu na mitaa na kata zetu, ziara hii itawahusu 100%. Wao ndio wauza duka wetu na sisi ndio wenye duka. Kwa hiyo tutakapomhitaji mtaalamu yeyote wa sekta yeyote, awe tayari kuja kutoa ufafanuzi kwa yale ambayo yatahitajika ufafanuzi kwa wananchi wetu, kwani wao ni wataalamu walioajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kutatua changamoto ambazo zinazowakabili wananchi wetu. Lakini sina mashaka na wataalamu wetu wote, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, wanafanya kazi kubwa sana. Tofauti ya programu ya Tukutane kwa Balozi, kwanza ile ni endelevu. Ile iko vile vile ya Tukutane kwa Balozi na itaendelea siku hadi siku. Tutakapomaliza mabalozi wote tutarudia tena, tutaanza upya. Ile program ni kujenga chama. Ile kwenda kumjulisha balozi ni nani, majukumu yake ni yepi. Lakini hii ya mtaa kwa mtaa ni chama kwenda kuwasikiza wananchi. Na hapa nazungumzia wananchi. Tena tunawaita wa vyama vyote kwenye ziara hii. Ile ya kwetu ilikuwa inahusisha sana wanachama, viongozi na hasa hasa mabalozi. Lakini hii ya mtaa kwa mtaa ni chama kushuka kwa wananchi, kwenda kusikiliza shida na kero za watu. Kwa hiyo ile programu ya Tukutane kwa Balozi iko pale pale. Hiyo ndio programu mama katika wilaya ya Songea mjini. Lakini hii ya mtaa kwa mtaa tumeona ipo haja ya kwenda kuwasikiliza wananchi. Na wananchi mjitokeze tu bila kujali itikadi ya vyama vyenu. Sisi Chama cha Mapinduzi ndicho chenye dola. Kwa hiyo tunakuja huko Kuwasikiliza, na yale maswali yanayokosa majibu yatapata majibu. Tunajua wataalamu wetu wanayo majibu yote kuhusu masuala ya maji, umeme, barabara, miundombinu, elimu, afya, vyote hivyo majibu yapo, isipokuwa watu wamekosa nani aende kuwasikiliza. Sasa chama kinakuja